Sijui hapa samahani, sijaposti siku nyingi, lakini kama kawaida tuko pamoja. Sasa leo nilikuwa tunataka tuzungumzie kuhusu maadili. Tuna bahati sana mwezi huu Kwaresma na Ramadhani zimekutana. Kwa Wakristo na Waislamu ni kipindi cha toba. Kwa hiyo kama ni kipindi cha toba, tunapaswa sisi kama wazazi, sisi kama walezi kuwaelekeza watoto wetu maadili mema. Maana uovu umekuwa mwingi, mambo mengi sana ya hatari yanatokea katika jamii yetu. Kuna ushoga, kuna usagaji, kuna ujambazi, na hiyo yote inatokana na mporomoko wa maadili. Sasa katika sisi ambao tumebaki, ili kutengeneza kizazi kizuri kijacho, tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu maadili, maana jamii iliyokuwa bora inatengenezwa na watoto ambao wapo sasa hivi. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kujikita katika kuwafundisha watoto wetu yale yaliyokuwa mema, na si tu kuwalazimisha kushinda na njaa, lakini wakati wanashinda wanafunga, ndio wakati wa kujifunza maadili, jinsi ya kuishi vizuri na watu, jinsi ya kuenenda, kipi cha kuongea, kipi sio cha kuongea, muda gani mtoto anatakiwa anyamaze, umuhimu wa kusoma kwa bidii katika yale ambayo anatarajia kuweza kuyafikia hapo mbeleni. Lakini pia ni kuwafundisha watoto jinsi ya kumtegemea Mungu na kumuomba Mungu katika kila wanachopitia. Maana katika hii jamii tuliyokuwa nayo sasa hivi, bila nguvu za Mungu, bila mkono wa Mungu, hatuwezi kutoboa. Kwa nawapenda sana, nilikuwa nataka tu kusema kama tunataka kizazi kijacho pia kiendelee kuwa na watu wema, kama ambavyo sio watu wote ni wabaya katika kizazi hiki, basi tunapaswa kuwafundisha watoto wetu maadili mema ili waweze kuwa watu wema wa baadaye na kizazi chema cha baadaye. Nawapenda sana, nawatakia heri ya Pasaka in advance, na pia Mungu atusaidie tuweze kupokelewa funga zetu na yale ambayo tumeyaomba katika mwezi huu yaweze kupokelewa. Nawapenda sana na muwe na wakati mwema.